Jamani, tunatoa shukurani zetu nyingi sana kwa wageni wetu kuja kututembelea, lakini vile vile tumefurahi yale ambayo tumeyazungumza katika mkutano wetu wa awali wa kujitambulisha. Wameona katika site yetu, wameona usafishaji wa eneo tayari kwa ujenzi, lakini wameona railway ambayo inatoka inakwenda moja kwa moja bandarini ambayo itasaidia kuleta raw material kwenye viwanda na vile vile kuchukua finished goods kuzipeleka kwenye masoko. Lakini vile vile tunashukuru kwa uvumilivu wao, wamechukua muda mwingi sana na sisi kuuliza maswali na kupata uhakika. Na sisi tunasisitiza tena Kiluwa Processing Zone, tunaungana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kusapoti wito wake wa viwanda. Na sisi tunashukuru ndugu zetu wa China wameliona hilo na wao wanatusapoti sisi, na kwa maana hiyo moja kwa moja wanamsapoti rais wetu katika uanzishaji wa viwanda. Lakini kama tulivyosema mwanzo, kwa nini uchague Kiluwa Processing Zone? Ni kwa sababu vitu vyote mwekezaji anavyovitaka vipo. Huhitaji tena kutafuta umeme, kutafuta maji, kutafuta barabara, kutafuta railway, vyote vipo site. Kwa hiyo tunaomba wao tena wawe mabalozi wazuri wanaporudi nyumbani kulisemea hilo, ili wao warudi na warudi na ndugu wengine kutoka China kuja kuwekeza katika eneo letu. Wao kwa awali wamekuja kutizama, lakini wao wamekuja wakiwa wageni wa Wizara ya Afya. Wao wako zaidi kwenye upande wa madawa, lakini nyuma yao wanasema na kampuni nyingine zaidi ya 500 ambazo wanaweza kuja kuwekeza hapo katika nyanja mbalimbali. Na ukizungumza dawa unazungumza yule mtengenezaji sindano, pengine hatengenezi dawa lakini anatengeza lile bomba la dawa, basi anaweza akaja akapata nafasi ya kuja kutengeneza pale. Mwingine atatengeneza pakti ya kufungia dawa, atakuja pale. Kwa hiyo wao hicho ndio wanaondoka nacho hapa kupeleka nyumbani, kwamba iko sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo na wao wakitapoanzisha kiwanda cha madawa itakuwa inakwenda sambamba. Kuna viwanda vyetu wenyewe sisi vitatu viko tayari na tushapata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo huo utaanza muda wowote kuanzia sasa. Kama mlivyoona site pale pameshasafishwa, na hata contractor wetu alikuwepo pale. Kwa hiyo huo viwanda vitatu vitakuwa vinaanza. Hivyo viwanda vitatu vitakapokamilika, ambavyo tayari mashine zake zipo, viwanda vyote vimesajiliwa na TIC, utakapoanza mradi huo utaweza kuanza kwa ajili angalau watu 500 mpaka 600 haraka haraka. Kwa hiyo ni advantage kwa ajira, lakini advantage kwa serikali kupata revenue na mambo mengineyo ambayo yatakuwa yatajitokeza baadaye. Hata mama ntilie atakuwa na nafasi kuwalisha watu 600 yeye mwenyewe mpaka atautafuta mchele. Na kama Mheshimiwa Rais katika matembezi yake ya juzi mkoani alisema tusimwenzi baba wa taifa kinafiki. Na sisi hatutaki kumwenzi rais wetu kinafiki, nataka kumwenzi kwa vitendo. Na nyinyi kama waandishi mmeshuhudia pale, mmeona ardhi, mmeona facilities mbalimbali zilizokuwepo pale ya railway ambayo inaingia ndani ya project, lakini inatoka kupeleka bandarini. Barabara hii inategemewa kutengenezwa kwa lami. Lakini vivyo kuna barabara kutoka Ubungo kwenda Chalinze tayari imeshaanza ya njia 6. Kwa hiyo hata mtu anaweza kaishi Dar es Salaam akafanya kazi Kibaha, akafanya kazi mkoa wa Pwani, akawa analala Dar es Salaam, anakuja kirahisi na anarudi kukutana na familia yake ndani ya wakati. Viwanda hivi viko vitatu tofauti. Kuna kiwanda cha misumari na fencing wire. Ukizungumza misumari ndio unazungumzia ujenzi. Huwezi kuanza ujenzi wowote, siku ya kwanza tu lazima utumie msumari na mpaka siku ya mwisho unatumia msumari. Lakini kuna fencing wire na kuna product nyingine za misumari. Kiwanda cha pili kitakuwa cha kutengeneza, zamani tunaita Formica. Hii tumepata soko kubwa Ulaya, particularly Uturuki. Wao wanataka finishing zao goods ziwe zinapigiwa kama Formica ya mbao, ambayo sasa kwa mtizamo ile ukiona mlango, ukiona meza utaona kama ni meza ya mbao. Na kiwanda cha tatu kitakuwa cha Ecoplastic. Hii Ecoplastic inazalisha pipes za conduit pipes, pipes za maji, pipes za umeme. Kwa hiyo vyote vinahusiana na ujenzi. Sisi viwanda vyetu ni ujenzi wa kisasa. Sisi zile godown ni za kufunga tu. Ukubwa tatizo litakuwa ni kujenga tu foundation, ambayo foundation haiwezi kuchukua muda mrefu. Tukishapata foundation ile hardly a month tutakuwa tumeshafunga kiwanda, kwa sababu ni kupachika tu pap pap pap, una viwanda plus mashine zote zishafika Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunazungumzia within 3 months time utakuwa tayari una kiwanda kimeshasimama. Tunataka tu tutaomba waheshimiwa waje kutufungulia ili watutie baraka tuanze kazi.